Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, karibia 80%. Lakini katika kufanikiwa huko ni kuwashirikisha zaidi wananchi. Hilo ndio jambo kubwa tulilofanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa tunapofanya mikutano ya mitaa, wananchi ndio kila kitu katika zoezi hilo. Kwa ukitaka ufanikiwe katika namna moja au nyingine, lazima washirikishe wananchi. Ingawa changamoto zipo, ila tunashukuru kwa namna moja au nyingine tumefanikiwa. Maana mtaani kwangu kuna vikundi vya uzoaji taka viko viwili. Kuna Chapakazi na Ibeneza. Kama nilivyosema hapo awali, tuna vikundi viwili vya uzoaji taka ndio tunavyovitumia kwa ajili ya ukusanyaji wa taka katika majumba. Vikundi hivyo kila kikundi kimejiwekea muda wake. Kama cha upande wa huko kinacho Chapakazi, wenyewe wanapita kila Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo wananchi katika mikutano yetu ya mitaa tulioifanya na wakaja wakakubaliana na mzoa taka, ina maana kila Alhamisi inapofika wananchi wote wanatoa mifuko yao ya taka. Kama wenye fensi ndani wanaiweka nje, kama ambao hawana fensi kuna sehemu unakuta wenyewe kwa wale wazoa taka wakifika wanaikusanya pale wanaweka kwenye, kuna hii cha huko kinatumia guta lile, cha upande wa kule kinatumia mkokoteni, ndio kishakusanya pale wanapeleka kwenye matanki yao ya taka, and then gari linakuja kuchukua linapeleka dampo chini. Sheria tunazochukua ni zile zilizotungwa na halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia kwa waheshimiwa wa diwani, ndio hizo tutakazotumia sisi. Mtu asipotoa hela ya taka kwa muda wa mwezi mmoja, maana wameshaweka kiwango ni muda wa mwezi mmoja, ndio atachajishwa kutokana na deni lake lilokuwepo shilingi 50,000 au mpaka 300,000 au kifungo cha miezi 6.
Bwana Ali anawataka wananchi kuendelea kuonyesha ushirikiano katika zoezi hili kwa kulipa ada ya taka kwa wakati ili kuto kuwakatisha tamaa wanaofanya kazi ya ukusanyaji wa taka.
Changamoto moja iliyokuwepo ni watu kutoa hivyo kuchelewesha utoaji wa hela ya taka hiyo. Wakati utoaji wa kuchelewesha utoaji wa taka ile ni huduma. Au wenyewe wanaokusanya taka wana vijana wanatakiwa walipwe. Au wenyewe wanavotoa taka kupeleka katika madampo yale kule ili magari ya kubeba, kuna wabebaji wa kule ya jiji halmashauri lazima magari yapate mafuta kwa ajili ya kwenda kuchukua, inabidi wao watoe hela kwa ajili ya magari hivyo. Kwa hiyo unapochelewesha ndio changamoto yenyewe inakuwa moja kubwa sana iko hapo. Watu wengi wana ingawa sio wengi sasa hivi imekuwa wanasema tumefanikiwa kwa asilimia karibia 80, kiasi kidogo sana kimebakia. Ila asilimia kubwa wengi wamekuwa waelewa. Washirikiane, wawe kitu hichi kimoja. Na katika mtaa wangu napenda kusisitiza kwa wale ambao sio kama wajui, wanajua ila tu inatokea kupishana na wengine usumbufu na changamoto za hapa na pale, basi wajitahidi wanatoa hela kwa wakati. Kwa sababu mkusanyaji taka yeye anafanya kazi yake kwa wakati,